Ladies and gentlemen, welcome again back to this YouTube channel. If you are not yet, subscribe. Najua leo ndio Mungu ataingia kwa roho yako, bonyesha hapo subscribe. Sasa ukiona hapo turn on notification bell so that anytime it upload video hivi, notification itakuja kwa simu yako without searching me on YouTube. Jina ni ile ile, sijabadilisha. Mr. Simeon Official. The DCI. Yes. But kufika kwa mambo ya uchawi, weka DCI chini. Kufika kwa mambo ya uchawi, weka nini? DCI chini. Unajua, we are praying for Senior Dave so much. And today, I'm going to prove you something here ambayo Senior Dave wanga wanafanya. You always pretend. Kama kuna DCI yoyote anajifanya juu Riaga. There's a fan who said that. That's why I'm saying it here. Senior Dave anajifanyanga kama kuna DCI Fred and some other DCIs, anajifanya kama hiyo Riaga sio mtu muhimu sana mbele yake. Lakini I want to assure you, mahali popote huko, Riaga is the person who is going to rescue you. Is the person who is going to get you where you've lost. Manake Riaga ako na uwezo. Ako na uwezo, ako na uwezo. Unajua uwezo ako nayo? Ako na ile uwezo ya kukutafuta hadi akupate, hadi is either auwe Nguku wa Ngole ama rescue him. So that was not my topic. My topic is, there is a clip here. Sikuwa nimeiwatch but nimeiona. Bishop, wakati Dave ameenda na yule KDF kwa kanisa, wamepata yule bishop anatoa nguo ya yule mwanamke. So, unajua, let me tell you something here. They forced Senior Dave and officer to move clothes, huh? To move their dresses, their clothes. Do you know the reason why? Now let me tell you, if you don't know the reason why he forced Senior Dave and KDF to remove the clothes. Can I tell you? If I have not said it, kindly, if you're watching this video, just bonyeza hapo tufikishe 3000. Subscribe. Just take your time to subscribe before I give out this point. So let's go back. Do you know the reason why he forced Senior Dave and KDF to remove the clothes? Do you know? Senior Dave and officer wamemshika red-handed. He didn't expect that to happen. He didn't expect Senior Dave and officer to come there. He didn't expect that. Kwa sababu ameshikwa red-handed, ndiye akaona sasa hapa sijui nitajifanya aje. Hii ni kanisa na hawa wamenipata natoa nguo ya huyu mwanamke. So hapa nitajifanya aje? Ah, wacha nijifanye. Wacha nijifanye. Nitawaambia hawa watoe nguo ile waone, hiyo ndio mtindo ya hapa. Hiyo ndio, that's how it goes. Kinaendanga hivyo. Siku inasemanga siku ya nini kukufa, mizi zinateleza. Siku ya mizi kufa ama inasemangwa aje? Mimi mwenye mijua hiyo, tap down there. Siku ya nini kukufa, miti zinatelezanga. I don't know. I don't know Kiswahili. Kiswahili ilikuja na meli kwetu. Mimi Kiswahili sijui. Tulipatana kule kwa nini? Kule kwa high school, tumemalizana na huko, tumewachana na huko college, sikuona kitu kama hiyo. Kufanya kazi ya sijui nini, kusoma pale criminology, sikuona vitu kama hizo. Kiswahili ilikuja na meli kwetu. Oh, that's why I don't know Kiswahili. Yeah. Not that sijui, nimejua tu ile habari nzuri, habari nzuri, shikamoo, marahaba, manake nimekaa Mombasa pia kidogo. Yes. So, yule jamaa alishikwa na aibu. Aibu ambayo walishikwa nayo shock the world. Akaona, kona sasa hii bwana, hii ni kanisa na hapa pia amenipata hapa. Kama unadanganya utaniambia. Manake In the whole world sijaiona, maybe huko nchi za nje, hapa Kenya sijaiona kanisa hapa Kenya unatoa nguo kwa kanisa ndio uombewe. Hiyo ni usherati. Sasa huyu bishop yeye alikuwa amepanic, ndio maana akaforce huyo Dave atoe nguo na huyu jamaa ili aone hiyo ndio kunaendanga. That's why he forced Senior Dave to move the clothes yeye na DCI. Wewe utaniambia wewe unafikiria aje? Iko aje? Ilikuwa aje? Mnaonaje? Mahali popote Senior Dave yako, I need you people to pray for Senior Dave. We are also praying for him. Ila kuwe na akili ya kuelewa vitu haraka haraka, asijifanye kama kuna ma DCIs anaona kama Riaga is zero kwake. Riaga is a true man of God and you need to take this one serious. Riaga hata ameshinda pasta wengi sana. Riaga ameshinda pasta wengi sana. Ile kitu Riaga amefanya, nani anaweza fanya? Nani anavunja mlango 12 gates hapo baharini hadi atafute Natasha hadi ampate. Unadhani mtu kama huyu mtu wa kucheza naye? I salute Riaga, Riaga all the way till my death. Today, I will not forget to brief this one. Today nimeshangaa. Yule kijana mfupi ako na nguvu pale kwa Dangulo, ako na nguvu anasumbua. Lakini mwishowe, mwisho mwisho, I'm coming back with that analysis right on time. Subscribe, like and share.